Kikosi utachezea. Ukisikia usiku mabati yanaluka, mfalme wa kitaa uko nje anapita. Ukisikia mtani kimeshachafuka, mfalme wa kitaa jua kesha kichafua. Sio makosa yetu oh, kuwa hivi, sio makosa yetu sisi kuwa hivi. Oya mitaa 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 imetulea mitaa mitaa mitaa.
Poa mchumba.
Eh, vipi mambo?
Shega.
Safi mzima.
Freshi.
Niambie.
Wewe unafahamu sekeseke lipo kitaa huko?
Vipi kwangu? Kuna shida gani?
Hata bro wako alipofahamu.
Sasa hivi kaka atakuwa yuko nyumbani.
Sio atakuwa yupo nyumbani wewe. Bro wako ametekwa.
Oh, Mungu wangu kaka tena. Ah!
Wasikia wewe, usinipigie magoti uinue hapo mimi.
Kakangu tena. Ah! Bora niende polisi tu nikatoe taarifa kakangu tena. Ah!
Wapi?
Nimechoka. Ni bora niende polisi.
Uende polisi, sikia wewe. Hii issue sio ya polisi. Subiri sasa nikupe mchongo sasa. Nenda kwa macho ya paka atakusaidia.
Lakini si unafahamu kuwa macho ya paka na kakangu wana ugomvi tena wa muda mrefu jamani.
Chumba vipi? Mimi nakubadili yenyewe alafu naletea habari ya ugomvi. Hii lazima ufanye hivyo, haina namna hii.
Basi sawa, ngoja mimi niende.
Sikia, sio unakimbia kimbia. Unapoenda huko kwa macho ya paka huko, usimwambie kama mimi ndo nimekwambia, sawa? Fanya hivyo.
Sawa, hamna shida.
Poa.
Mungu wangu hata sielewi sijui unafanyaje. Macho ya paka, macho ya paka.
Wewe vipi wewe?
Kakaangu katekwa, naomba unisaidie.
Umetumwa eh? Usimshike.
Naomba unisaidie kakaangu katekwa, nisaidie.
Umetumwa?
Hapana.
Wewe. Juzi nimeletewa taarifa. Kizito ametekwa. Tena na wewe leo unakuja kuniambia kakako ametekwa. Ni nani anayefanya huo upuuzi?
Hata sijui, naomba nisaidie kakaangu katekwa, nisaidie.
Naomba uamke. Wewe usinipigie magoti. Nyanyuka juu. Nyanyuka juu. Hivi unatambua kama kakako ni mpumbavu? Hana akili. Alafu sasa ni bora imekuwa hivyo katekwa. Na nikijua alipo namuua. Toka!
Ah, ni kakaangu yule, nisaidie.
Toka! Toka!
Mitaa imemlea, ndo maana wake ufalme wakamgea. Msela wezi kumwonea, kitakuja kikosi utachezea. Ukisikia usiku mabati yanaluka, mfalme wa kitaa uko nje anapita.
Hatimaye leo tumekutana mimi na wewe. Sema una bahati tumekutana sehemu ambayo mimi siwezi kufanya maamuzi.
Sikia nikwambie. Elewa kila kitu. Umemteka Kizito. Alafu taarifa zote ninazo, umemteka na bosi mtoto. Si ndio hiyo? Sikia nikwambie, mimi sikuogopi. Watishie hao wajinga tu. Mi kwangu niwezi.
Jana nakupongeza, unaimba sana taarabu.
Ni mtunzi wa taarabu eh? Sasa ni mtunzi wa taarabu.
Wewe mtunzi wa taarabu unasemaje?
Mwachie, mwachie. Mwachie nimalize. Ondoka. Ondoka. Ondoke. Ondoke chapo.
Yeah. Oya. Sikia.
Sikia, sikia. Yeah. Alaba chata kopele nadhiri ya upendo bonge chata kibopa kwenye mbio sina mwendo nkiwa focus na mageng kwenye pori tukismoke haja zetu lengo ni kupata mori sodo toxic dangerous tadhari ya mwili tadhari ya siri mano bea chata dili na situmii gang kitaka kukumaliza kuna kutafuta kama zote natumia kuwakimbiza badi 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 chata man badi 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 chata man badi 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 oya badi badi oya badi badi.
Oya. Yeah. Shut man. Shut man. Shut man. Shut man. Oya sanuka kumekucha tupashuka kulupuka mana muda so rafiki.
Kula kush, ingia kitaa, anza kusaka noti, usilete mzaa, maana maisha ni msosi na maisha bila jiko ni uongo hata uwe bosi.
Naelewa nilichowaitia hapa?
No boss.
Mwelewe?
Yeah.
Mchakato wa leo ni kwenda kumuokoa yule Kizito. Sodongo.
Naam boss.
Sodongo na mwenzako Kiduku. Naombeni umakini. Hii nafasi nimewapa nyinyi kutangulia ndani ya lile jengo. Kawachengeshe wale maboya. Nanielewa?
Yeah boss.
Alafu na sisi tutapata nafasi ya kumchukua yule mtu. Nyinyi wawili tutawaacha hapa kuchora ramani, ila baadaye tutawasanua mje muongeze tagi.
Sahihi mkuu.
Tumeelewana?
Tumeelewana. Ndio.
So unajua katika plani inatakiwa tuwe serious. Afu vitu vingine kama hivyo kuokoa kama watu kama wale pale ni vyepesi tu kama tebu ya pili wanangu.
Sahihi.
Afu kama kuna mtu anatuchoma choma hapa wanangu, watu kimgundua, mimi mwenyewe mnaelewa jicho la kamera. Siku nikimsoma mtu mimi namkalisha mbele ya mtu mzima hapa. Au vipi?
Sahihi.
Oa blaza macho ya paka. Wewe mwenyewe unaelewa panya wa furukuti kwako.
Nahisi mmeelewa. Kama kuna mtu kinega hapa anachukua hapa anapeleka huko, mambo yetu mengi sana yamefeli nyuma. Sitotaka arudie tena. Tumeelewana?
Tumeelewana.
Tule ngoma vijana.
Boda boda wakosei wanavyotoboa minanda, ila wengi wao matumizi ndio tishio tena, upendelea sana piga nanda mpaka mwisho ili balaba.
Bosi mtoto. Unajikuta mjanja sana, si ndio? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Ilikuwa ni plan ya kuwakamata wewe na macho ya paka. Na bado mwenzio tutamkamata tu, atajaa kwenye mifumo yetu. Hakuna anayeweza kushindana na tajiri Bosco. Hakuna.
Kwa akili yako unavyohisi, timu yangu imefurahi ulichofanya hivi.
Unataka kusema nini?
Yaani nakupa masaa machache sana. Miili yenu yote itaenda kaburini.
Umeona mwenzio tulivyomnyoa hichi kichwa? Afu bado mbona bado mmemwacha nywele huyo mshikaji?
Anamaliziwa huyo.
Mnyoe nywele, ikiwezekana hata hawa tukiwahi tunawanyoa na hawa.
Anamaliziwa. Yaani wote hakuna anayetoka salama hapo.
Hakuna cha tajiri mtoto, sijui bosi mtoto, hakuna macho ya paka kwenye hili eneo.
Hakuna. Yaani hiyo hakuna hiyo.
Ni tajiri. Alafu nikwambie kitu kimoja. Sisi tushauzaga mafagio kwa sababu ya shida, kwa tufagilie hata kidogo.
Fagilio wa shamba.
Sijui unanielewa au unasema
Amin.
Fagilio wa shamba sisi.
eh?
Umeingia kwenye himaya yangu leo. Unajikutaga we nani? Tajiri mtoto umewekwa hapa sasa. Umewekwa. Sikia. Beba huyu, mimi nabeba huyu Kizito. Inuka juu. Inuka. Toka nayo.